Wokovu wako Bwana uliyewafilia. Hallelujah. Oh, Bwana Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Rikamasenderebo sherebasionorobosa marina. Ikiaboshamasialo. Gebaniswanaje. Sahi. Oh, hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupendalo wako. Haleluya, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Hebu amua kuamua kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mshukuru Mungu kwa matendo makuu. Tazama, ilikuwa usiku, imekuwa asubuhi. Hebu fungua midomo yako, toa sadaka ya shukrani mbele za Bwana. Mwambie Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ninakushukuru kwa sababu umenilinda. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu sana juu ya maisha yangu. Inua sauti yako juu, mwambie Baba, asante kwa ajili ya siku nyingine njema ya leo, siku ya utukufu, siku ya baraka ambayo haijawahi kuwepo toka ulimwengu unaumbwa na hata imefika leo Bwana, haitakuwepo siku nyingine kama leo. Tunakuabudu, tunakutukuza mfalme wa wafalme, tunakuabudu, tunakutukuza Bwana mabwana, kutuweka kati ya wamoja walio hai, kutuondolea mauti, kutuondolea uovu, kutupa neema ya kuwa na uzima na afya njema. Hakika kwetu sio jambo la kawaida Bwana. Tunalibariki jina lako, tunainua mikono yetu juu, tunakushukuru wewe ambao umeumba mbingu na nchi, wewe ambao umetuumba sisi kwa mfano wako, wewe ambao ulitoa sadaka ya mwanao mpendwa Yesu Kristo ili Bwana afanyike kuwa ni sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakushukuru siku njema. Asante kwa siku ya leo Bwana ambao umetupa. Asante umelinda watoto wetu, umelinda familia zetu. Asante umelinda Baba maisha yetu. Asante umetupa afya njema na kuondoa magonjwa katikati yetu. Asante umetupa kibali tena cha kuiona siku ya leo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Hayuko mwingine afananishwaye na yeye. Wewe ni mwanzo, ni mwisho. Wewe ni Alfa na Omega. Utabaki wa kuabudiwa na kuhimidiwa, utabaki wa kusujudiwa na kutukuzwa na watu wako, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa kibali kuwemo nyumbani mwako, katika jina la Yesu, amen. Yako na enzi yako, heri heshima na enzi yako, sasa na milele. Riko bariendo robo she ekereba shendo robo sa rika bariendo robo chemeke rebo.
Bakariando robo chebekereba. Oriando robo semekerebosha. Rikobariando robo chebekerebosa bakariando robo. Eriando robosa. Heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumwabudu Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kumheshimu yeye. Kama una amani, kuja nikwambie, we are not faking God. We are sure of God. Kama kuna kitu ambacho natamani umove you to great, never fake God. You experience the peace and joy in your heart you never experienced before. I wish katika kila ibada jisikie uwepo wa Mungu. Ondoka na kitu katika uso wako ambapo mtu akikutana anasema, I think you're not normal. Ninakuona wewe sio wa kawaida. Mungu wetu anatupenda. Anapenda kujihudhurisha katikati ya sifa. Anapenda kujihudhurisha katikati ya ibada. Asubuhi ya leo ninaona kila mtu aliingia katika ibada anashiriki baadaye kwa njia ya kawaida, kwa njia ya mtandao, akipata kibali. Wale ambao wanakuwa wanajua mambo ya kiroho wanaita aula, kwamba watu wakikuona wanaona kuna kitu cha tofauti kimekufunika uso wako. Sio mtu wa kawaida kawaida. They see you are not a normal human being. There is a grace. They see the grace of God in your face. Hiyo ndio ninataka ufike hatua hiyo katika kumwabudu Mungu. Asubuhi ya leo ninaomba pamoja tufungue Zaburi ya 90. Twende tukamwabudu Bwana. Tafadhali tunapotafakari pamoja Zaburi ya 90, hemu usiseme tu maneno, bali hakikisha maneno yako yanamaanisha unachokisema, na pia sema kile ambacho unakimaanisha. Zaburi ya 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipua na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita kwa hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutakomea ubana. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako katika pacho? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliona mabaya.
Matendo yako naonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu tufanyie ithibati. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Mambo machache ya kuweza kutafakari kutokana na Zaburi hii. Mstari wa kwanza tunakwambia Mungu wetu umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Natamani ibada ya asubuhi katika maisha yako, hebu ifanye kuwa ni sehemu ya uamuzi wako rasmi. Ukiwa katika madhabahu, ukiwa umesafiri, ukiwa peke yako hotelini, ukiwa sehemu nyingine katika nyumba yoyote, hakikisha saa 12 mpaka 12:30 au saa 1 uko mbele ya madhabahu ya Bwana. Uwe peke yako, uwe na watu 10,000. Naomba nikwambie, Daudi anasema Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Maana yake nini? Maana yake kwamba tumeamua rasmi kumfanya Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo kuwa ndio Mungu wetu. Tumekusudia na tumeamua, yani is indispensable task. We are not, is not something we are forced to do. Moyo wako utakapokuwa mahali popote, ikifika muda wa asubuhi saa 12 au 11, uko kitandani, umepiga magoti mbele ya kitanda, hakuna disturbance yoyote, ukimtafuta Bwana. Biblia inasema Bwana Yesu asubuhi na mapema kabla kujakuchwa alikuwa amekuwa magotini. Ndio maana ngoja nikwambie kitu. Ndio maana angalia mstari wa 14 unasemaje? Anasema utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Kuna siri ya ibada ya kushiba asubuhi. Huwa hatushibi mchana wala jioni. Anasema utushibishe asubuhi. Ukikosa ibada asubuhi umekosa kitu kikubwa sana. Ina maana hutaweza kushangilia na kufurahi siku zako zote. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kupata furaha na kushangilia unahitaji ulinzi wa Mungu. Nimeongea hapa nikasema unatakiwa na aura ya Mungu. Inakupa kibali kwa wanyama wakali. Wanyama wakali ni wanadamu ambao wamejazwa maroho mabaya. Inakupa kibali kwa watu wenye hila. Lakini hata watu wakipanga mpango wa uovu kinyume chako unafunuka. Unaweza kuona ambayo hayajai kuonekana. Maisha ambayo nimeishi, naona mambo mengi sana kwenye ndoto. Before tomorrow, before leo, mimi nakuwa nishaona vitu vingi sana. Kwa direction ya maombi ambayo nakuwa nayo, ujue nimekuwa na ndoto au nimepata mafunuo ya ziada. Kuna wakati tunapata ndoto, wakati tunapata mafunuo. Kwa nini? Kwa sababu nimeamua kumfanya Bwana ndio makao yangu siku zote za maisha. Nitamani kila mmoja abebe hiyo spirit. Mungu ni uhalisia, Mungu sio kukisia. Mungu tunamjua, hatumkisii kwa sababu matendo yake na rehema zake hakika ni njema kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, kabla sijaenda kwenye somo la leo, napenda ukumbuke, angalia mstari ule wa 10. Zaburi ya 90 mstari wa 10. Anasema siku za miaka yetu ni miaka mingapi? 70. Ninaona kila mmoja akiishi angalau miaka 70 katika uhai huu, katika jina la Yesu. Sioni hata mmoja wetu akifa kabla wakati huo. Na nilishasema mtu ambaye anaabudu katika madhabahu hii hatazikwa kabla ya miaka 70. Sitazika mtoto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama utasimama katika mausia ya Bwana, kama utasimama katika maombi, haiwezekani ukafa kabla wakati huo. Is a prophetic pronouncement. You never die young. Utaishi ukiwa umekamilika. Anasema ikiwa tuna nguvu ni miaka mingapi? Ninaona Mungu akikupa nguvu ili ufike angalau miaka 80 katika jina la Yesu. Miaka 70 ni given, lakini kama utakuwa umeendelea kumtumikia Mungu, kwa sababu tunapata wapi nguvu? Zaburi 62 mstari wa 5 anasema nguvu ziko na Bwana. Power belongs to God. As you worship God, as you come to dedicate your life in His presence every day, I can assure you, you gain power to live even to 80 years. Mungu atakupa hekima nini chakula na nini usile. Mungu atakupa hekima ya kufanya hata mazoezi.
Mungu atakupa hekima hata ya kujua mambo gani ambayo unatakiwa nao kila saa ili usiwe mzembe. Kwa sababu kizazi chetu au kizazi mfikiri kinachokuja kingine, wengi watakufa kwa sababu ya mazoea ya maisha. Kila saa wako kwenye simu, hamna muda wa mazoezi, kila saa wamekunja uso. Na wanasema tutafika hatua kizazi watakuwa wanatembea wamekaa hivi. Yaani inawezekana generation inayokuja watu watakuwa wanatembea hata kama hawafanyi chochote hapo tu, yaani kwa sababu shingo hii imegoma kunyoka. Kwa sababu wanachongelea ni simu tu kila saa. Kwa hiyo maisha yamekuwa mengine. Lakini ashukuriwe Mungu, hutakuwa mmoja kati yao kwa jina la Yesu. Mungu atakupa neema ya kuiona miaka 80 katika jina la Yesu. Namalizia mstari wa 15 katika Zaburi kutafakari. Anasema, utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa. Mungu ni Mungu wa marejesho. If you look back, kuna watu hapa wameteseka. Wakiangalia nyuma unajijua kabisa nimepitia mateso magumu. Mpendwa, katika kukua kwangu kuna miaka mateso ilipita kwenye maisha yangu. Lakini kila siku namuona Mungu akinifurahisha. Yaani Mungu anaupa moyo wako furaha, unakumbuka yale mateso yale. Wow. Anabadilisha mateso kuwa ni furaha. Mungu ni mwema sana. Anasema utusaidie, utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotesa na miaka ile tuiona mabaya. Mungu ni Mungu wa restoration. God is a God of restoration. He will restore you as you worship him. Yeye sio mjinga. Kuna watu wanapata shida sana. Mpendwa, Yesu alimaliza kila kitu. Mtu asije kumwomba mambo mengine ambayo hayana maana. Usiende kwenye dini, amua kumjua sana Mungu kupitia neno lake. Usifanye chochote kwa sababu umeelekezwa na kiongozi wa dini. No! Fanya chochote kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Epuka dini. Ishi kama Mkristo anayejua Mungu. Ndipo utakapata ushindi. Kwa sababu wengi wametekwa mateka. Wengi wamekamatwa fahamu, wamekamatwa brainwashed. Wanafanya mambo kwa sababu ya matakwa ya mtu fulani na maelekeo ya mtu, dini ya mtu fulani, kwa sababu ya tabia zake na kwao kabila lake, ameingiza mambo yake katika huduma. Jifunze kumjua sana Mungu. Kumjua Mungu sana ni kusoma neno kwa muda mwingi. Jifunze sana kumwelewa huyu anaitwa Mungu. Uzuri, wale watu wa zamani walipata shida kwa sababu walikuwa hawana kitabu kama hiki. Leo sisi tuna Biblia. Jitahidi upate muda wa kutosha kumwelewa Mungu. Mwelewe tu Mungu. Hata kaa sehemu jifunze, tuangalie tu Zaburi chache. Na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo somo ambalo litatupeleka kwenye maombi kwa neema ya Mungu linaitwa Baba, nifunulie siri za ndani zilizofichika. Baba, nifunulie siri za ndani zilizofichika. Na nitakuwa na mistari miwili ambayo itatupeleka kwenye kusoma na kuweza kusali asubuhi ya leo. Ya kwanza ni Isaya 45 mstari wa 3. Naomba tufungue pamoja Isaya 45 mstari ule wa 3, kitabu cha Isaya nabii sura ya 45 ule mstari wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Hebu tuanzie mstari wa pili ili uweze kuelewa. Anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kujua kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kuna hazina za gizani na mali zilizofichwa kwa siri. Mpendwa, bado hujajua wewe ni nani, hujajua umefichiwa wapi. Warumi anasema mngejua nini Mungu ameandaa kwa ajili ya wampendao. Ungejua Mungu amekuandalia nini. Brother, sister, usingetenda dhambi. Ungejua kilichofichwa katika moyo wa Mungu juu ya maisha yako kwa ajili ya kukupa mema. Ungekimbia dhambi kama ukoma. Ungejitahidi kusoma neno na kumjua sana Mungu. Kuna siri zimefichika, hujazijua bado. Anasema kuna siri za gizani, kuna hazina.
Hazina manake ni vipawa vilivyofichwa gizani, utajiri uliofichwa sehemu. Ni hamuelewi. Katika umri wa miaka hata 25 ukawa tajiri mjini. Hamnielewi. Katika maisha yako ukafika hatua ukawa magonjwa yapo. Hamnielewi bado. Ukawa na miaka 30 unafanya miujiza ambayo watu wanakutafuta huku na kule kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Kuna siri zimefichwa gizani. You are too naive to know about God. Lakini leo Mungu anataka kumove grade ya kutoe pale ulipo katika shida, katika namna ambayo unaiona wewe, akupeleke katika siri zilizofichika. Biblia inasema bado hamjajua, bado haijajulikana bado nini Mungu amewaandalia wale wampendao. Katika kumtumikia Mungu unaendelea kuchimba hazina zisizo gizani. Ni kama umeshika shoka unapoendelea kuomba Mungu, unapoendelea kusoma neno la Mungu, unapoendelea kuishi maisha matakatifu ya kutokuwa na dhambi. Naomba nikwambie, ni kama unachimba ukuta, kuna dhahabu kule mbele, kuna hazina imefichwa gizani. Asubuhi ya leo tena kumwomba Baba, naomba katika jina la Yesu nifunulie hazina iliyofichwa gizani. Nifanye mimi kama chombo, nifanye mimi kama showroom ya jina lako, ndipo hazina za mashariki na magharibi zitakufuata. Ngoja nikwambie kitu, unajua unaweza kunielewa, inawezekana bado hujaelewa vizuri. Labda turudi mstari wa kwanza, anasema ule 45, hiyo mstari wa kwanza utanielewa vizuri. Haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitazilegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Whatever you do, whatsoever you call God upon, it shall open. Unafika level ambayo ukiomba lolote, ukipita kokote, mlango unaachia wenyewe. Hakuna kizuizi kwenye maisha yako. Lolote utakaloliota lililo jema, Mungu anakuachilia. Kuna watu wawili ambao tumesoma katika maandiko waliachiliwa. Wa kwanza alikuwa anaitwa Mfalme Suleiman. Kaambia sitakupa hekima tu. Umefanya vizuri. Nitakupa na utajiri. Nitakupa na heshima. Nitakupa na kibali. Mungu ni tajiri, na unapoendelea kumtumikia kuna grace ambazo zinaachiliwa kwenye maisha yako kwa ajili ya wewe kusonga mbele. Ukisoma kitabu cha pili ambacho nimesema, nisoma vitabu viwili, Isaya 45 ule mstari wa pili na wa tatu, lakini pia kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Sitasoma, nitaelezea kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Tunakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo. Nitaomba ukipata muda utasoma. Yakobo alikuwa choka mbaya, maisha yalikuwa magumu, lakini aliendelea kumwabudu Mungu akitengeneza madhabahu kama wanavyotengeneza leo asubuhi. Ndipo Mungu akafungua macho yake, hazina zilizofichika. Hiyo sehemu Yakobo alikuwa ameenda mara nyingi, baba yake alikuwepo, hata baba zake walipita mahali pale, lakini hakuna kilichokuwa kinaonekana kwake. Hapo ulipo, maeneo unaokaa, kuna hazina zimefichika, lakini usijui bado. Unahitaji neema ya tofauti ili uweze kuzijua. Unahitaji macho yako yaweze kufumbuliwa ili ukapate kujua hazina zilizofichika sirini mbele za baba yako. Sema, Baba, nifungue macho nione.
Nifungue macho
Yakobo alikuwa anaomba kawaida, Mungu akamfunulia macho, akaona kumbe kuna malaika wanapita kwenda juu na chini, wanashuka.
wanashuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafumbua macho yako ukazione hazina zilizofichika sirini. Tuinuke, tuinuke. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda na kunijali.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi unanipenda
Ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unaniwazia yaliyo mema na hujawahi kuwaza mabaya kwa ajili yangu.
unaniwazia kuanza kwa ajili yangu.
Baba yangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba e Bwana, fumbua macho yangu katika jina la Yesu, nikapate kuona mipenyo katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ufumbue macho yangu nikapate kuona mipenyo ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, nifumbue macho nikaone Bwana fursa katika maisha yangu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba majira ya kujiliwa na Bwana yakapate kutokea sasa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba majira ya kujiliwa na Bwana yakapate kutokea sasa katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba ufungue macho yangu nikapate kuyaona makuu, nikapate kuona hazina zilizofichwa sirini katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuvunja hatua zozote, hali yoyote ya kurudi nyuma katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E utukufu wangu, popote ulipo, tokea sasa, tokea sasa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kama ulivyofanya kwa Yusufu, ninaomba e Bwana unitoe mimi kutoka kwenye gereza kunipeleka ikulu katika jina la Yesu. E Bwana, ile roho iliyomtoa Yusufu kwenye gereza la mateso ikanitoe mimi kwenye maisha ya kubangaiza na kunipeleka ikulu katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, naomba asubuhi ya leo Bwana wakapate kuachiliwa na wakapate kuwaleta wale wasaidizi wa hatima yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, hakika nyota yangu itainuka na kung'ara, haitaanguka chini tena katika jina la Yesu. Ewe Haman ambao umetumwa kuua maisha yangu, kuua nyota yangu, ninaamuru asubuhi ya leo kufa wewe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya injinia wa shetani, kila mhandisi wa kuzimu ambaye ametumwa Bwana, ambaye ametumwa Bwana na upako maalum kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo akapate kuharibiwa yeye kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo roho ya kibali, roho ya kibali kisicho cha kawaida ikashuke ndani yangu katika jina la Yesu. Kibali, upako wa kibali ukashuke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakamata na kuharibu kila aina ya mapepo, kila msururu wa mashetani ambao unafuatilia maisha yangu, ambao wanataka kupambana na mimi katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru kufa, ninaamuru kufa, ninaamuru kufa, shindwa milele katika jina la Yesu. Kila mtandao wa kuzimu ambao umetumwa kwa ajili ya kunyanyasa maisha yangu, ewe mtandao wa kuzimu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba nguvu yoyote ya usiku ambayo inapambana na mimi ikapate kupambana yenyewe na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, kama ambavyo uliua wale wazaliwa wa kwanza wa Misri, e Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuua kila nguvu ambayo inataka kuua hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu inayoleta unajisi mwilini mwangu ninaomba ipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume changu ipate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina ya wakala, kila aina ya mtume, kila aina ya kuhani wa kishetani ambaye amesimama madhabahuni kwa ajili ya kuleta matatizo na mikosi juu ya maisha yangu, ewe kuhani wa kuzimu, ninakuamuru pokea kuchanganyikiwa, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa kuachiliwa huru ukapate kuingia katika mwili wangu sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa kuachiliwa huru ukapate kuingia katika mwili wangu sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatapika kila pando la nguvu za usiku katika mwili wangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya uchawi ambao umetengenezwa kinyume na kichwa changu, ninaamuru asubuhi ya leo kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mzigo wa uovu ambao umewekwa katika kichwa changu wakati nimelala, ewe uovu, ng'oka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu inuka, nitafute, nipe nguvu na watafute maadui zangu, waangamize, waangamize kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Kila nguvu ambayo inayumbisha nyota yangu, ewe nguvu unaifuatilia nyota yangu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, naomba mnyama yoyote, ndege yoyote aliyetumwa kwangu kwa ajili ya uharibifu apate kufa, apate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguvu yoyote ambayo inakesha usiku kwa ajili ya kuniharibia maisha, kwa ajili ya kuharibu uhai wangu, ninaamuru asubuhi ya leo, hiyo mamlaka, hiyo nguvu, kufa kwa jina la Yesu. Baba ninaomba, Baba ninaomba nguvu yoyote inayojibadilisha kuwa wanyama, inayojibadilisha kuwa ndege wakati wa usiku, ili iweze kunikamata na kuharibu maisha yangu, ninaomba hiyo nguvu ikapate kupokea moto na kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ya usiku ambayo inapambana na mwili wangu, inapambana na kiungo chote cha mwili wangu, ninaomba nguvu ya usiku ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya tochi, kila aina ya kuguswa na nguvu zozote za giza, kwa damu ya Yesu ninafuta kila mguso wa shetani, ninafuta kila alama ambayo adui ameweka nilipokuwa nimelala, katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu, kila ndege ambaye ametumwa kuniletea umaskini, ewe ndege, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Eliya juu yako, moto wa Mungu wa Eliya juu yako, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimetengenezwa, ambacho kimepindishwa ili kunikamata kinyume cha mapenzi ya Mungu, ninaamuru hicho kifaa, rejea kwa aliyekutuma, mwangamize yeye kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba baraka zangu zozote ambazo zimezikwa na ndugu yangu yoyote, zimezikwa na familia yangu, zimezikwa na jamii yangu, ninaomba asubuhi ya leo, ewe baraka za familia yangu, ewe baraka za ukoo wangu, rejea kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba utokee sasa hivi aina ya utisho ambao utapambana na wale maadui zangu na kuangamiza milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu mwambie Baba kuhusu chochote unachotaka kwamba imefichwa sirini. Kuna moyo wako na kutuma kwamba kuna jambo unaona limefichwa na ulioni. Mwambie Baba, nisaidie kufungua. E Bwana, naomba unifunulie mambo yaliyofichwa sirini. Naomba Baba ufungue mambo ambayo Bwana siyajui, ambayo yamefichwa sirini siyaelewi.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, ninakusihi kwa wakati huu Bwana Yesu, ninakusihi Baba Bwana ile hazina, ili Mungu ili Mungu likafanikiwe katika jina la Yesu, ili Mungu ile hatima na kusudi ndani yake likafanikiwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba, katika huduma kama kuna mambo yamefichwa sirini natakiwa niyajue. E Bwana, fungua nikapate kuyaona. E Bwana, fungua nikapate kuyajua katika jina la Yesu Kristo na Baba, mambo yoyote ambayo yamefichwa sirini, ninaomba ukanipe hekima ya kuweza kuyaona na kuweza kuyajua na kuyapata katika jina la Yesu, kwa ajili ya huduma, ili huduma ikapate kusimama, ili kazi ulioniitia ikawe nyepesi katika jina la Yesu.
E Bwana, ikiwa ni lango la E Bwana, ikiwa ni namna yote ambayo Mungu imefunika na kuficha, e Mungu funuka mbele zako, e Mungu funua mbele zako Bwana, katika jina la Yesu, ili iweze kuifikia Bwana, ili iweze kujua vizuri ambao Mungu
Baba, fungua hazina ya sirini kwa ajili ya huduma katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya Success Chapel. E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba neema, ibariki huduma hii. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu akaiwezeshe huduma hii itimilize kusudi ambao umeiweka chini ya jua. Baba, tunaomba epusha huduma hii kutimiliza kusudi la mwanadamu, bali ikatimilize kusudi la Mungu katika kizazi chake, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ulinzi, tunaomba baraka kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema, ukaiponye huduma hii, ukaipe kibali cha tofauti. Roho Mtakatifu ukaonekane katikati ya huduma, matendo ya miujiza na ajabu yakaonekane katikati ya huduma hii katika jina la Yesu. Matendo ya miujiza na ajabu yakaonekane katika huduma hii katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunaomba kila adui ya huduma hii, moto wa Mungu kamwangamize. Kila adui ya huduma hii, moto wa Mungu kamwangamize. Na kila ambaye anapenda huduma hii Bwana ikafikie kile ulichokusudia. Tunaomba baraka kubwa juu yake, tunaomba milango ikafunguke juu yake katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante maana unajibu maombi. Asante maana unasikia kilio. Wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu. Mungu wetu pokea sifa, Mungu wetu pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, utabaki kuwa Mungu.
Utabaki kuwa mfalme. Asante asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kumalizia na kitabu cha Mithali sura ya pili. Mithali sura ya pili. Tulisema tutakuwa tunamaliza na Mithali. Tunaanza na Zaburi, tunamaliza na Mithali. Mithali sura ya pili. Naanza na mstari wa kwanza. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiufuata kama fedha na kuufuatilia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Huwaweka wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia za watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka, watu waziachao njia za unyofu na kuziendea njia za giza, wafurahio kutenda mabaya, wapendezwao na upotoe wa uovu, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao, ili kukuokoa na malaya, naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake, amwachaye rafiki yake wa ujana na kusahau agano la Mungu wake. Maana nyumba yake inaelekea mautini, na mapito yake yanakwenda kwenye wakfu. Katika hao wamwendeao hawarudi hata mmoja, wala hawazifikii njia za uzima. Ili upate kwenda katika njia ya watu wema na kuyashika mapito ya wenye haki. Maana wanyofu watakaa katika nchi, na wakamilifu watadumu ndani yake, bali waovu watatengwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili za Bwana.